Amefeli, mipangilio hamna. Kwanza angelimfuta waziri wake, na hawezi kwa sababu yule ndio engineer ya gavana Madowo, hawezi kumfuta. Ndio kaona gavana kila kitu yamekuwa kama Ruto, kuzungumzia kuhusu mawaziri ni yeye, kila kitu ni engineer ni yeye gavana. Sasa hatuendi hivyo. Tukija tena kuhusu jengo lililoporomoka katika kona ya Kilifi, kwanza mwenye kuapprove ile nyumba ijengwe ni nani? Kwa sababu tulimsikia waziri Amado akisema utawala wao, hili jumba limeanguka utawala wao, na lile jumba lilianguka Marikiti ni utawala serikali iliyoisha ya Ali Hassan Joho, lakini hili jengo la sasa ni utawala wao. Sasa kama utawala wenu na kuna mainjinia, sasa alitoa approval ni nani? Ni waziri. Wale mainjinia kazi yao nini? Na hawapitii pale kuangalia kuendelea vipi. Sasa haya madhara yataendelea katika kaunti government ya Mombasa. Alafu si tu leo kaunti ya Mombasa imepoteza fedha nyingi sana, kwa sababu yale masala kufunga kila kufunga funga, mimi nimeshangaa. Tafikiri ni mabomu kama kuingia Alshababu pale, kwa sababu hata wagonjwa wakitolewa hatujui wapelekwa wapi. Kwanza huwezi kuwatoa jamii watoke masaa 8, wawapeleka wapi wewe kama governor? Hatujakataa ni kulinda maisha yao, lakini wale waambia leo kwa kesho wawapeleka wapi? Wawaika wale wawapeleka baharini. Kwa hivyo governor wako amefeli, mipangilio hamna. Kwanza angelimfuta waziri wake, na hawezi kwa sababu yule ndio engineer ya governor Madowo, hawezi kumfuta. Ndio kaona governor kila kitu yamekuwa kama Ruto, kuzungumzia kuhusu mawaziri ni yeye, kila kitu ni engineer ni yeye governor. Sasa hatuendi hivyo, na kazi ulimpea yule tufanye kazi kama waziri Amado, lakini leo watu wanapoteza makazi, biashara zao. Kuna wengine wanakula mlo wa siku moja kwa kufanya biashara kama pale Marikiti kwa mfano, lakini leo watakufanya biashara wale umeelekeza hata watakula nini? Kuna wengine wamebeba mpaka hospitali za kibinafsi, ambapo kwa baadaye utakuja sikia tuko hapa, wale utasemekana walipe wenyewe.
Profesa Naman, kuna swali?
Naam. Uliza.
Profesa Naman, nakuomba usipige siasa ya kutafuta unga baadaye utumiwe 1000 2000.
Naam. Naam.
Piga siasa ya ukweli.
Naam.
Yale mabomu yalikuwa yamepimwa na madaktari
Naam. Bwana madaktari mabomu.
na yakasemekana kilomita 1.5 kusiwe na mtu karibu hapo.
Mabomu kwanza hebu rekebisha. Naam. Naam.
Yale mabomu yalikuwa na uwezo hata kuvunja ile bridge ya Nyali Bridge.
Naam.
So wewe mara nyingine ongea ukweli, usiongee ili uonekane utumiwe 10,000, 5,000 unga.
Naam. Naam. Naam.
Najua uko kazini Profesa.
Naam. Wajua wengine huvuta bangi.
Mheshimiwa Profesa.
Naam.
Order hapo basi.
Ndio najibu.
Mheshimiwa Profesa.
Naam, ndio najibu.
Order.
Naam.
Tuko hapa kuelimisha.
Ndio.
Hatuko hapa kwa mzaha.
Hatusimzaa.
Jibu kulingana na lile swali.
Ndio.
Asasi husika za usalama zinaambia watu watolewe.
Ndio. Ndio.
Yale mabomu yana madhara.
Ndio.
Sasa jibu hilo.
Ndio mimi nasema pale lazima liko Mheshimiwa Gavana awe na mipangilio ya kutoa wagonjwa na wananchi kujipanga, sio leo kwa kesho wale walikuwa kuwapeleka baharini. Ndio nikakwambia kuna wengine waweza kuwa tembea nao lakini wana wazimu. Sasa ukimwona mwendazimu unaweza kuona mva fresh, lakini kumbe mchizi. Sijui kama unaelewa. Kwa hivyo sisi Mombasa tuna elimu kubwa sana, kwa sababu ilipokuwa ni municipal wako uruhusi kujenga hata orofa 8, mwisho wake ni orofa 6. Mzodori kweli urongo? Orofa 6. Lakini mheshimiwa, utawala huu wa Abdulswamad na utawala wa Hassan Joho waweza kujenga hata orofa 20. Sasa na hiki ni kisiwa, ndio nikakwambia kuna wengine ni machizi, wazungumza hawaelewi. Sijui kama unaelewa bwana Spika. Wajua za kuna mtu avua nguo kafiri ni mtu na akili zake, lakini kumbe chizi. Nikimalizia, Naam.
Mheshimiwa Profesa. Sasa sijui unamaanisha nini?
Mimi mwenyewe
Wale ambao wali approve ile nyumba ijengwe ni machizi ama maengineer ama utawala, labda uongozi wao uko na machizi ndani yake.
Sasa mimi nakueleza kwanza, governor kama kweli alikuwa governor na kweli angelimfuta mainjinia na waziri, nimekwambia mwanzo. Pili, Mr. President ameniuliza maswali ambayo nimekwambia ya kichizi. Hujanielewa tu wewe.
Mr. Professor.
Naam.
Naomba hiyo neno Mr. President. Order.
Mr. Professor, niko hapa kama speaker, tuko hapa kama kuelimishana.
Naam. Ndio. Naam.
Ile neno umetumia, order, Mr.
Sasa elimu hataki.
Professor, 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 ile neno umepeana ya kwamba president amekuuliza maneno kama uchizi, hiyo withdraw tafadhali.
Sasa elimu hataki. Nifanye nini? Naam. Naam. Ndio mimi nakwambia.
Oh,
Ndio mimi nakwambia. Wajua nitoe vipi?
hiyo itoe mwanzo, itoe mwanzo kwa sababu order, Mr.
Haiwezi toka.
Professor. Basi Mr.
Siwezi kudraw.
Professor, order Mr.
Naam.
Professor, kwa sababu huwezi withdraw kwa sheria za bunge hizi na kuruhusu tu uweke microphone na urudi uketi.
Naam. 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 Nitaeka. Naweka, siwezi kuwithdraw kwa sababu siwezi.
Asante. Asante.